Karibuni tutafakari tena pamoja kipindi hiki cha Majilio, na hii ni tafakari yetu ya mwisho katika siku ya mwisho ya Majilio, yaani tarehe 24 ya mwezi wa 12, ambapo ujumbe wetu kwa kipindi chote ulisema Kristo atakuja tena. Leo hii ujumbe wetu unasema, je, upo katika kundi lipi kati ya wagonjwa na wanafiki? Yesu alikuja duniani kwa ajili ya dhambi zetu ili atupatanishe tena na Baba. Lakini Yesu anasema watoza ushuru na waasherati watatangulia kuingia katika ufalme wa nuru au ufalme wa mbinguni. Jambo ambalo nimelijifunza ni kuwa Yesu hakuwahi kuwagombeza wala kuwahukumu wale ambao jamii iliwaona kuwa ni watu wenye dhambi. Yesu hakuwahi pia kusema ya kwamba hao hawana dhambi. Lakini badala ya kuwahukumu, mara nyingi alikaa na kula nao, kama tunavyoweza kusoma katika Mathayo sura ya 9 mstari wa 10 mpaka ule wa 11. Kwa upande mwingine, Yesu aliwakaripia sana wale walioonekana kwa macho na jamii kuwa ni watu wasiokuwa na dhambi. Hawa ni watu washika sheria, yaani wakuu wa dini, ambao tuna waandishi, Mafarisayo na Masadukayo na wajuzi wa sheria. Tunaweza kushangaa ni kwa nini Yesu alifanya hivyo. Iweje ajenge urafiki na watu waovu ambao hata kwa kukaa karibu nao tu heshima yake mbele za watu ingeweza kushuka. Yesu hawakemei, bali anajenga urafiki nao. Utaona hata katika jamii yetu mara nyingi tunakwepa kuandamana na wale tunaowaona kuwa hawafai. Mfano, utamsikia mzazi akimwambia mtoto, nisikuone unaandamana na mtoto fulani au kundi fulani kwa sababu ya tabia zao. Hata kuna usemi kwamba ukiandamana na mwizi na wewe utaonekana mwizi. Hatutaki jamii ituone vibaya. Jamii nayo imekuwa na wepesi wa kuhukumu kwa haraka sana. Yesu yeye alifanya kinyume. Wale walionekana na jamii kuwa ni wadhambi, yeye aliwaona kama watu wasiojielewa au wagonjwa. Hivyo walihitaji mtu au watu wa kuwaelewesha kwa upendo na sio kwa kuwakaripia, kuwahukumu na kuwakwepa. Lakini kwa upande wa hawa wanaoonekana na jamii kuwa hawana dhambi, hali ni tofauti. Hawa wanaelewa maana ya dhambi na sio wagonjwa, isipokuwa wana tabia moja isiyokuwa nzuri, yaani ni wanafiki. Yesu alichukia sana unafiki. Bila shaka anachukia sana wanafiki hata leo hii. Yesu alitaja ole kadhaa kwa wanafiki au kwa unafiki wa wanafiki. Aliona unafiki wa waandishi na Mafarisayo kama kikwazo kwa watu wengine kuingia katika ufalme ambako hao wenyewe, yaani Mafarisayo na Masadukayo na waandishi, hawataingia. Alisema hivi: ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni. Ninyi wenyewe hamwingii, wala wanaoingia hamuwaachi waingie.
Mathayo 23 mstari wa 13. Hili neno ni zito sana, kwamba mtu mnafiki anaweza kumzuia mwingine kuingia katika ufalme wa nuru kwa unafiki wake. Kumbe unafiki wetu ni kikwazo sana kwa wengine. Mojawapo ya namna mnafiki anavyoweza kuwa kikwazo kwa wengine ni kama ule mfano wa mchungaji anayesema, fuata ninayokufundisha, usifuate ninayotenda. Unaona, sasa mtu wa namna hiyo hakika ni mtu anayekwaza, anamkwaza mwingine, kwa sababu Yesu mwenyewe alisema hivi, kipofu anaweza kumuongoza kipofu mwingine? Pia Yesu alisema matendo yenu yakashuhudie, ili watu wayaone na kumtukuza Baba wa mbinguni. Hakusema maneno yenu, bali alisema matendo yenu mema yakawe ni ushuhuda. Sasa kwa kumkwaza mwingine, Yesu anasema ni afadhali kufungiwa shingoni jiwe kubwa la kusagia na kutoswa baharini kuliko kumkwaza mwingine. Na hiyo tunaisoma katika Luka sura ya 17 mstari wa 2. Tunawafanya wengine watende dhambi kwa kuwarubuni na kuwadanganya. Wanapoona hata na sisi tunafanya dhambi, wanadhani basi kufanya vile kumbe sio vibaya. Au tunapowashawishi kutenda dhambi, wanaanguka kwa kuwa wanaogopa nafasi zetu. Yesu anaendelea kutoa ole nyingi kwa wanafiki kwa kusema, ole wenu waalimu wa sheria na Mafarisayo wanafiki, mnaowaonya wajane na kujisingizia kuwa watu wema kwa kusali sala ndefu. Kwa sababu hiyo mtapata adhabu kali. Mathayo 23 mstari wa 14. Yesu anasema sio kila mmoja asemaye Bwana Bwana ataingia ufalme wa mbinguni. Kuna wale wanafiki ambao wanajisingizia kuwa watu wema kwa kusali sala ndefu. Akasema hapana. Wajane, yatima au wale wenye shida na wasio na wa kumtegemea, mara nyingi wanakuja kwetu kwa kutuamini kuwa tutakuwa faraja kwao. Sasa swali ni je, tunakuwa faraja kwao au wao wanakuwa faraja kwa tamaa zetu? Angalia mtu au kijana anayemaliza shule anakuja kuomba kazi. Sasa pale pale tunatumia nafasi hiyo kukidhi tamaa zetu kwa kudai hongo au rushwa za kila namna, badala ya kumwachia huyu akapata kile anachostahili. Sasa je, tunajali shida za hawa watu wanapokuja kwetu au tunatumia shida zao kuwapata na kuwaumiza? Yesu anaendelea kusema, ole wenu waalimu wa sheria na Mafarisayo wanafiki, mnasafiri baharini na nchi kavu ili kumpata mtu mmoja afuate dini yenu. Mnapompata mnamfanya astahili maradufu kwenda katika moto wa Jehanamu kuliko ninyi wenyewe. Na hiyo inapatikana katika Mathayo 23 mstari ule wa 15. Sasa ni mara ngapi tunatumia dini kama kichaka cha kujinufaisha kwa kuwapotosha wengine, tena kwa faida na maslahi yetu binafsi? Ni watu wangapi leo hii tunaona wanaanza makundi tunayoyaita dini ambapo wanaendesha biashara ya kuwadanganya watu kwa kuwauzia vitu visivyofaa ili wawafaidi wale watu, lakini wanawafanya hao watu wakati mwingine watende dhambi kwa kuamini kwa binadamu au kwa kumtegemea mwanadamu badala ya kumtegemea Mungu. Lakini Biblia inasema ole wake yule amtegemeaye mwanadamu. Yesu anaendelea kusema, ole wenu waalimu wa sheria na Mafarisayo wanafiki, mnatoza watu sehemu moja ya kumi hata juu ya majani yenye harufu nzuri, bizari na jira, na huku mnaacha mambo muhimu ya sheria kama vile haki, huruma na imani. Haya ndiyo hasa mliopashwa kuyazingatia bila kusahau yale mengine. Mathayo 23 mstari wa 23. Hapa Yesu anatuasa tudumishe haki, huruma na amani badala ya kusababisha mafarakano, uonevu na dhuluma. Yesu anawaita Mafarisayo na waalimu wa sheria vipofu. Anasema, viongozi vipofu, mnatoa nzi katika kinywaji, lakini mnameza ngamia. Na hii tunaipata katika Mathayo 23 mstari wa 24. Maana yake tunaona makosa ya wengine, hata yale madogo madogo, na tunakuwa wepesi wa kuwaadhibu, kuwahukumu na hata kuwanyima msamaha. Lakini kwa upande wetu tunatenda makubwa na ya kutosha kuliko ya wale wengine, ila tunatumia hila kubwa na unafiki kuyaficha. Sasa Yesu anasema, ole wenu waalimu wa sheria na Mafarisayo wanafiki, mnasafisha kikombe na bakuli kwa nje, lakini ndani mnaacha kimejaa vitu mlivyopata kwa unyang'anyi na uchoyo. Na hiyo tunaisoma katika Mathayo sura ya 23 mstari wa 25. Mfarisayo kipofu, kisafishe kikombe ndani kwanza na nje kitakuwa safi pia. Mathayo 23 mstari ule wa 26. Yesu anaendelea kusema, ole wenu walimu wa sheria na Mafarisayo wanafiki, mko kama makaburi yaliyopakwa chokaa, ambayo kwa nje yanaonekana kuwa mazuri, lakini ndani yamejaa mifupa ya maiti na kila namna ya uchafu. Hiyo tunaisoma katika Mathayo sura ya 23 mstari ule wa 27. Hali kadhalika ninyi mnaoonekana na watu kwa nje kuwa wema, lakini kwa ndani mmejaa unafiki na uovu. Huo ni mstari ule wa 28, yaani Mathayo sura ya 23 mstari wa 28. Ole hizi haziwahusu tu Mafarisayo na waandishi na wanasheria, zinatuhusu sisi sote, yaani mimi na wewe. Sasa hebu tujiulize, je, katika maisha na katika nafasi zetu ni mangapi mabaya tunayoyatenda lakini kwa unafiki mkubwa? Ole hizi zinatufundisha mengi na kutuonya sana. Zinatugusa kila mmoja wetu kujitizama katika yale maovu tunayoyafanya sirini, lakini mbele za watu tunakazana kuonekana watu wema, watu wacha Mungu, watu wa heshima. Tunavaa kitanashati na kupendeza sana, lakini je, nguo hizi hazijatapakaa damu tena mbichi?
Je, nguo hizi hazijaloana kwa machozi ya wale waliotuamini kabla, lakini sisi tukatumia mwanya huo kuwaumiza na kuwafanya faida kwetu? Wakati mwingine tunawaumiza wengine, lakini tunakazana kusali novena zisizoisha au sala ndefu ili tuonekane watu wanaosali vizuri. Tunapokutana na watu na kuwapa salamu za Bwana Yesu asifiwe au tumsifu Yesu Kristo na hata Kristo tumaini letu, au tuseme mahujaji katika imani. Salamu nzuri sana, lakini je, tunawasalimia kwa nia iliyo njema au tunawasalimia kwa unafiki huku tunawafyonya kwa bidii mioyoni mwetu? Tunapowaambia watu wenye shida, sina cha kukusaidia lakini nitakuombea, je, tunamaanisha hivyo au tunasema tu ili tuonekane tunahuzunika nao, lakini mioyoni mwetu tunawabeza? Mara nyingi tunavaa ngozi ya kondoo, lakini ndani tunakuwa kama mbwa mwitu, kama Yesu alivyosema katika Mathayo sura ya 7 mstari ule wa 15. Tunataka kuheshimiwa au tuheshimiwe katika nafasi zetu, huku tukiishi maisha ya hila na unafiki. Tunasahau kuwa Mungu aliye sirini anatuangalia sana, kama tunavyosoma katika Mathayo sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka ule wa 24. Lakini ni vyema kuelewa hili pia. Yatufaa nini kupewa sifa na heshima, mali hata na ulimwengu wote, lakini hatimaye tunashindwa kuipita ile njia nyembamba, kama tunavyosoma katika Marko sura ya 8 mstari wa 36. Watoza ushuru, makahaba, walevi, mashoga na hata wezi ambao hawajitambui au ni wagonjwa, Yesu anawaonea sana huruma na ameweka wazi kuwa hawa ambao sisi tunawaona wabaya, sisi tunaowatenga, sisi ambao tunawasema vibaya na hatutaki hata kukaa karibu nao, hatutaki hata kushiriki nao makanisani, watatutangulia kuingia kwenye ufalme wa nuru, lakini sio sisi wanafiki. Sasa basi, kila mmoja wetu ajihoji, hivi kweli mimi ni mnafiki au mimi ni mgonjwa? Tumsifu Yesu Kristo.